Ujambo na karibu Teachkrest. Je, wajua unaweza kuunda nomino kutokana na kivumishi? Hivi ni kusema kwamba kivumishi ambacho pia ni sifa kinaweza kutumiwa kwa kuambishwa ili kuunda nomino. Kwa mfano, kutokana na kivumishi zuri, tunaweza pata nomino uzuri ambayo ni nomino dhahania. Kutokana na kivumishi refu, yani tall, tunaweza pata nomino urefu. Ili kupata nomino kutokana na kivumishi, huwa tunatia u katika mzizi wa kivumishi. Kwa mfano pia tunaongeza u mbele ili kupata upya. Kama ilikuwa neno kaidi, unaongeza u kupata ukaidi. Jinga, ongeza u ili kupata ujinga. Je, kwa neno erevu utapata nomino ipi? Stadi, unaongeza u utapata ustadi. Bichi utapata nini? Epesi, ukiongeza u utapata uwepesi. Lakini tukumbuke kwamba baadhi ya nomino unapata zinaathiriana kutokana na kuwepo kwa irabu mbili. Kwa mfano katika epesi ukiongeza u inakaa uwepesi. Lakini hatuwezi kuandika hivyo wala kutamka hivyo, itakuwa vigumu. Hivyo tunapata wa. Zinaungana ili kuunda wa. So itakuwa wepesi. W E P E S I. Wepesi. Kama ilikuwa duni, utapata uduni. Natumai umeweza kujifunza kuhusu uundaji wa nomino kutokana na kivumishi. Kwaheri.